A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tunaendelea na darasa yetu, darsa kuhusu sayansi ya malezi kwa mtazamo wa Qur'ani. Darsa yetu ya leo ni ya 31 ambayo ni darsa ya tatu baada ya Ramadhani inayohusu media, yani vyombo vya habari na mchango wake katika malezi. Tumeeleza katika darsa mbili zilizopita ni nini vyombo vya habari na vyombo vya habari vina mihimili gani, na ni jambo la msingi sana kufahamu mihimili inayobeba mawasiliano kupitia vyombo vya habari. Tukasema kuna mwenye kutuma habari, alafu kuna mwenye kupokea, kisha kuna habari yenyewe au tuseme maudhui au risala, kisha kuna chombo kinachotumika kuwasilisha, alafu mwisho la tano kuna aswada, kwa maana ya mwangwi au namna jambo linavyopokelewa linaleta athari gani kwa yule aliyopokea. Kuelewa haya ni muhimu sana, kwa sababu yanakupa uwanja mpana sana wa kuelewa media ifahamike zaidi ya hivyo tunavyoifahamu. Na ndio maana tukasema kwamba filamu imeandaliwa, ina risala, kuna ujumbe unaokusudiwa. Filamu yoyote ile ina swada, ina athari na mapokezi yatakayotokana na ujumbe uliokuwa ndani yake. Sawa sawa, yule mtazamaji wa filamu atahisi au ahisi, lakini kuna athari nzuri au mbaya anayoipata. Mfano wake ni katuni, mfano wake ni kazi za kifasihi kama riwaya na tamthilia, mara nyingine hata mashairi ni jambo ambalo linatumika kupeleka ujumbe, na panakusudiwa maudhui fulani katika shairi lile na athari fulani inakuwa imekusudiwa kwa yule atakayesikiliza. Kwa hivyo lengo letu ni kuelewa media kwa maana hiyo pana kabisa. Ndio tukasema sisi wengi katika zama hizi tunafanya kazi hizo pia. Picha iliyochorwa vile vile inapeleka ujumbe na kuna athari inayopatikana kutokana na picha ile. Kwa hiyo ujumbe unaopatikana kupitia njia ya picha. Haya tuliyazungumza katika darasa zilizopita. Aya tuliyoisoma leo ni aya ya 19 katika surati An-Nur. Mwenyezi Mungu anasema, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Wale wanaopenda, yuhibbuna, wanaopenda, an tashia alfahishatu, pigia mstari, ishaatu, kueneza. Na tuliona katika aya zilizopita neno adha'u bihi, tukasema katika neno adha'u bihi ndipo pamepatikana neno al-idha'atu, idhaa. Na idhaa ni chombo vile vile cha kupeleka habari. Kwa hiyo Mungu katumia neno al-idha'atu, katumia neno tulilosoma sasa hivi al-isha'atu. Yote haya yana maana ya kueneza na kusambaza taarifa, kueneza na kusambaza taarifa. Na Mungu amekemea katika aya ya kwanza adha'u bihi, amekemea. Na hapa innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu, amekemea. Maneno mawili haya ya adha'u, alfahisha, an tashia, yote yana maana ya kueneza na kusambaza taarifa, Lakini yamekuja katika muktadha wa kulaumu. Mungu analaumu kule, amelaumu kusambaza taarifa bila kutafuta vyanzo na kudadisi habari uhakika wake ukoje. Hapa anasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu, hakika wale wanaopenda kuenezwa kwa uovu, uovu wa mtu. Kuna kosa limefanyika alafu wewe ukalitambua kisha ukaamua kueneza. Antashia alfahishatu fil ladhina amanu, kwa wale walioamini. Mungu anasema lahum, wanayo hawa wanaofanya kazi hiyo, adhabun alimun fi dunya wal akhirah, adhabu yumizayo duniani na akhira. Sasa kueneza taarifa za waumini inawezekana kuna hali mbili: unaeneza taarifa ya kweli lakini mbaya, na kuna kueneza taarifa ya uongo ukaipa taswira mbaya, sio taswira nzuri. Of course hili la pili mbaya zaidi, eh? La kwanza haijambo kwamba taarifa yenyewe ni ya kweli, lakini kule kueneza pia hairuhusiwi. La pili, umeeneza taarifa mbaya kisha ya uongo. Mungu anasema utakuwa na adhabu kali duniani na akhera, akhera na duniani. Duniani kuna hukumu za Mwenyezi Mungu za kuadhibiwa mtu akifanya makosa fulani, lakini maana nyingine ni kwamba hapa duniani lolote utakalolifanya ovu ambalo halifai dhidi ya mwanadamu mwenzako, hata kama si mu'min, huenda lile likazunguka mpaka likakukumba wewe. Man hafara li akhihi hufratan waqa'a fihi, atakayemchimbia ndugu yake shimo, yeye hudondoka ndani ya lile shimo, hata kama muda ukienda ukawa mrefu sana. Na kueneza taarifa mbaya za kudhalilisha mwanadamu hata kama si Muislamu ni jambo lilokemewa katika Uislamu, haifai. Kwa hivyo kinachotakiwa tujichunge sana na mambo haya. Hatutaki kwenda kwa undani sana, ni wakati gani mtu anaweza kuielezea dhulma na kwa nini aielezee, ili tusitoke nje ya maudhui. Sasa vyombo vya habari na mawasiliano, media tuliokuwa nayo leo hii, kama tutakavyoona huko mbeleni, sehemu kubwa ya kile kinachotolewa katika media ni kueneza uchafu, ni kueneza maovu. Tutakuja kutizama takwimu ili tuweze kuelewa kwamba sehemu kubwa ya media ya leo ikiwemo social media inaeneza mambo ambayo hayamjengi mwanadamu kimaadili. Rudi katika darasa zetu za kwanza, walaqad karramna bani adam, mwanadamu ametukuzwa, hafai kuwa hayawani wala hafai kuvunjiwa heshima. Kuna aibu za watu zinaenezwa, alafu kuna mtu haenezi aibu za watu wala hajatukanwa, yeye mwenyewe anafanya mambo ya aibu kupitia media. Yani sio swala kasingiziwa, wala haoni tabu yeye. Lile ambalo ukilifanya kwa fulani umemsingizia jambo baya, yeye analifanya mwenyewe na analieneza. Maanake anataka ulimwengu mzima uone namna umbile lake lilivyokuwa, ni mtoto wa kike, namna alivyokuwa nusu uchi, au mara nyingine hata si maumbile wala sio masala ya picha za ngono, hapana. Mara nyingine maneno ya fuhshi, yani maneno ya kinyaa machafu, na hili limekemewa ndani ya Qur'an. Unaweza ukatuma picha ambazo hazina stara, lakini wakati mwingine nimeona mimi katika YouTube na katika vyombo vingine vya social media kuna masimulizi ya fuhshi, yani masimulizi ya kubuni, lakini ni ya kuzungumza uchafu, na watu wanaona raha kusikiliza. Ndio maana tumesema tutakuja kutizama takwimu, kwa sababu ukiweka mambo ya kumjenga mwanadamu ndani ya social media na ukaweka mambo ya fuhshi, ni yepi anapata wafuatiliaji wengi? Iko obvious, eh? Mawaidha hakuna anayefuatilia, nasaha za kumjenga mwanadamu wanaofuatilia ni wachache.
Haya, katafute masimulizi ya kubuni ya mambo machafu yenye kinyaa. Huwezi kusikiliza na mtu mnaheshimiana, maneno yanayotamka ni maneno machafu. Hebu katizame wale subscribers wake na wale viewers wake, wale followers wake, ukaone namna walivyokuwa wengi. Hapo ndipo tunapozungumza. Kuna kizuizi gani kinachomzuia mtoto asiyasikilize? Madhali mtoto naye ana nafasi ya kuwa na simu. Hapo mbeleni tutataja takwimu za watoto duniani ambao wanamiliki simu. Sasa hatuna namna ya kuzuia kwamba lugha hii isifike kwa mtoto, picha hizi zisifike kwa mtoto. Watoto wengi wa zama hizi washaona vituko. Haimbomoi mtoto tu, bali inabomoa utoto wenyewe pia. Yaani anakuwa ni mtoto lakini hana utoto. Ni sawa sawa na mtu kupewa chakula kinachozidi mahitajio ya umri wake. Ule utoto wake tunauvunja kwa sababu mambo ambayo hajawahi kuyafikiria anayaona, yana destroy future yake yote, hayatoki kichwani, yataendelea kukaa kichwani mpaka awe mtu mzima na yatamwathiri sana. Sasa kwa nini tumeisoma aya hii? Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, wale wanaopenda machafu yaenee. Ole wako wewe katika Waislamu, wewe ni miongoni mwa hao. Umepata picha ni chafu na wewe uka forward, alafu hujui yule uliomsogezea ile picha atapeleka kwa wangapi, kupitia kwake wangapi nao wataona. Masala si mepesi hivyo. Ile picha chafu ulioituma kwa ulemtumia, akatumia watu watatu, watatu wakatumia saba, saba wakatumia kadha, wakafikia milioni kadhaa. Na kuuliza wewe huna nasibu katika dhambi hiyo kwa kila atakayetizama baada ya hapo? Wewe ulo wasindikizia watu ile picha ili waione, kila wanapoona, na kuna watakaoona wakaishia kuharibika wao tu. Kuna watakaoona wakaingia mjini wakafanya machafuzi ya kimaadili kwa sababu ya picha ile. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyama wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yaumil qiyama. Atakayeanzisha jambo ovu au jambo jema, basi atalipwa malipo mema yeye kwa kulianzisha, na kila atakayelifanyia kazi lile ambalo amelifanyia kazi kwa kupitia wewe, kwa sababu yako wewe, akifanya hilo, wewe utakuwa na nasibu katika thawabu. Lakini mwenye kuanzisha jambo ovu, basi atakuwa na madhambi ya lile ovu, na yoyote atakayelipata lile ovu kupitia kwako wewe ulioanzisha, akalifanya na yeye kwa sababu ya wewe, wewe ndio ulianzisha, basi na wewe utapata sehemu ya dhambi ya kila atakayefanya kwa sababu yako, kwa sababu wewe ulianzisha. Unaona namna ambavyo tunafanya mambo ya hatari, eh? Na sisi wengi katika ma social media tumefanya haya. Ona hiyo bwana, ona hiyo. Alafu yule haoni peke yake, akishaona na yeye anampelekea mwingine naye aone. Jambo ambalo huwezi kukaa na mwanao mkatizama, huwezi kukaa na shekhe mwenzako mkatizama, eh? Lakini umelipeleka. Sasa Mungu anasema hivyo. Tufahamu kwamba teknolojia ya kusambaza habari haina kosa, haina dhambi, ni kitu kizuri, lakini umeitumiaje? Ni silaha yenye ncha mbili, unaweza ukachinjia na wewe mnyama halali, unaweza ukachinja mwanadamu. Kwa hivyo sio kitu ambacho ni haramu, ni mjumbe ambaye hauawi. Mwenyezi Mungu anakemea hilo, anasema tusieneze maovu. Sasa kueneza maovu haya tukitumia teknolojia yatakuwa ni maovu. Teknolojia ya kisasa ikitumika ya kizamani yanabaki kuwa ni maovu, haifai kueneza. Tumeona jana katika darasa ya iliyopita, maanake jana kwa maana wiki jana, tumeona namna ambavyo jamii inaweza kuchafuka kwa sababu ya kueneza habari, na tukaona Uislamu namna ambavyo unahimiza kuhakiki habari kabla hujaieneza.
Sawa sawa ni habari inahusu umma au inamhusu mtu mmoja mmoja. Na kama ikitokea kila mmoja akajilinda kueneza, waenezaji watakata tamaa, sio? Hawatoeneza baada ya hapo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, sikilizeni hadithi ya Mtume, la yuballighuni ahadun min ashabi an ahadin shay'a fa inni uhibbu an akhruja ilaykum wa ana salimu sadri. Mtume anasema asinifikishie yoyote katika nyie habari za masahaba zangu, chochote kuhusu yoyote katika nyie, katika masahaba zangu asije yoyote akanipa habari dhidi ya yoyote mwingine. Kwa nini? Yani asije mbea kwa lugha nyingine akaniambia fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Mtume anawakemea, sio? Kisha akasema fa inni uhibbu, mimi ninapenda, an akhruja ilaikum wa ana salimul sadri, napenda nikija mbele yenu niwe na kifua salama. Nini maana ya kuwa na kifua salama? Sisi mwanadamu bwana, unapopewa taarifa kwamba fulani kasema hivi na hivi, mkikutana naye kifua chako kinakuwa salama, unakuwa na taswira gani? Ile salamu yako inakuwa na bashasha na tabasamu. Ni wachache sana wanaoweza kumchekea sana mtu ambaye amemfanyia jambo silo, sio? Mtume anataka kuwaambia msiniharibu kifua changu, moyo wangu, mkanijazia matakataka matakataka matakataka. Nikitoka mimi niwe nimebeba matakataka, nikimwangalia fulani niwe naona yale aliyosema. Msinipe habari hizo. Ndio Waarabu wanamsemo, wanasema anayekunukulia habari dhidi yako ananukuu juu yako pia. Anayekunukulia habari dhidi yako ananukuu pia juu yako, yani kuhusu wewe. Kwa hivyo sio mjumbe mzuri huyu, anakuja kutoa taarifa kisha akapeleka na kule, kisha akapeleka na kule. Wazazi wetu zamani ilikuwa wana tabia kumwita mtu huyo shihata huyo, usimwambie chochote. Mnajua shihata ni nini? Wakati ule ni shirika la habari Tanzania, eh? Kifupi chake shihata, eh? Kwa hiyo mtu akiitwa shihata huyo bwana, shihata maana yake akisikia lazima apeleke bwana. Sasa kuna watu sampuli hiyo, ukimwona tu unajua huyu ni shirika la habari. Kwa hivyo kwa kuwa ni shirika la habari, usitoe habari zako, zipeleka. Kwa hivyo Mtume amesema hivyo. Sasa tuingie katika nukta muhimu sana zinazohusu watoto na kufahamu kwamba watoto kiasi gani wanaathirika na mambo ya habari. Tukubaliane kwanza, vyombo vya habari sio kitu kibaya. Kuna sehemu kubwa sana ya kuelimisha kupitia media. Sisi sote tunafaidika na media sasa hivi. Au ni kweli? Sasa hivi katika chombo kama hiki kuna vitabu vingi mtu umeviweka, unakwenda unafungua unasoma kitabu, sio? Kwa hivyo mimi badala ya kusafiri na vitabu vingi, kwa sababu nakwenda Dar es Salaam, kwa sababu nakwenda nje ya nchi na nahitaji kusoma njiani, nahitaji kusoma nikifika kule, nikibeba chombo hiki, vitabu vyote vilivyokuwa huku mashallah nitasoma kwa kadiri yangu, kwa namna nitakavyoweza. Kuna faida, kuna ilmu, kuna mambo mengi sana. Katika faida za vyombo vya habari vya kisasa ni ile global connectivity, kwamba watu rahisi kuungana, kuwasiliana, kuwa karibu, eh? Mawasiliano ya kimataifa yamekuwa mepesi sana, kupeana taarifa, jambo linatokea wakati huo huo unalipata, eh? Kama ni tahadhari, unaweza ukachukua tahadhari mapema sana. Sasa hivi kupitia media, ndio hiyo tunasema mambo ya dijitali, matumizi ya namba. Leo ukiondosha matumizi ya namba, mitandao haipo tena, sio eh? Leo hii namba zinatumika sana katika mawasiliano, ndio maana kila mmoja ana namba yake, sio ya simu. Sio hilo tu, kuna bidhaa zina namba, inatambulika kupitia namba tu, eh? Kwa ile bidhaa inatengenezwa, inapewa namba, kupitia namba ile ni kitambulisho, kutaka kujua ubora wake, kujua vitu vingi, sio? Kwa hivyo naweza nikavaa saa hapa, mtu akaniambia hii sio asilia, sio original.
Unaicheki kwa kutumia vyombo vyako, unaona ina namba zake na nini na alama zake, unajua hii ni original. Unafanya tahqiq. Kuna milango sasa hivi huwezi kuingia bila namba, sio? Na vitambulisho vyetu duniani kama tumepewa namba sote. Ni kitu kinarahisisha mambo mengi sana, rahisisha biashara, rahisisha mahusiano ya kijamii. Kwa hivyo hatuwezi kusema ni kitu kibaya, tunazungumza matumizi mabaya. Ndio maana mimi sijawapeni takwimu, lakini nimewapeni mfano, tukatizame nyimbo za watu wanaocheza uchi, alafu natizama na mawaidha na nasaha, utizame kipi kinaangaliwa na watu wengi. Ndicho tunachokizungumzia, sio? Sasa hivi waimbaji akitoa nyimbo yake mpya, kila mtu anajua imetoka mpya, sio? Haya mawaidha mapya, hata ya shekhe mkubwa maarufu kuliko wote, nani ana shida nayo? Kwa hivyo utaona namna ambavyo katika mambo ya anasa na uchafu watu wamejaa zaidi. Ndicho tunachokizungumzia, na isieleweke kwamba watu wanapinga haya mawasiliano ya kisasa. Kuna mambo ya cyber security sasa hivi, ulinzi wa kisasa kupitia vyombo vya kisasa vya mawasiliano, Mtu amekaa hapa anapata mawasiliano kwamba kuna mtu anaingia kwake. Jamani, si jambo zuri hilo? Kwa mimi nimekaa hapa na simu yangu naweza kujua mtu anaingia nyumbani kwangu. Naweza nikajua mtu anaingia msikitini hapa kwa ajili ya kuiba viatu, kwa ajili ya kudhuru waumini kupitia vitu hivyo. Ni jambo zuri, ni mawasiliano haya, sio? Kwa hivyo kuna faida nyingi sana za kiusalama ambazo tunazipata kupitia vyombo hivi. Tukijaribu kuzitaja na kuorodhesha hatuwezi kumaliza leo. Mengine mengi mnayajua, na hapa pengine kuna wataalamu wanajua zaidi kuliko sisi. Kwa hivyo hatupingi hilo, lakini tunachotaka kuzungumza ni zile athari mbaya. Sasa mitandao ya kijamii ni ipi? Tunaijua, nimeorodhesha baadhi ambao mnaifahamu nyie: Facebook, YouTube, Instagram, WhatsApp, TikTok, WeChat, alafu kuna Telegram, kuna Twitter ambayo siku hizi inaitwa nini sijui X, eh? Na si kwamba tumekoma hapo, eh? Iko na mingine na mingine, na kesho itaibuka mingine. Sababu haya ni mashirika ya watu na makampuni ya watu, sio? Wewe unaweza kuanzisha na wewe la kwako ukalipa jina, sio? Hivi vyote vinaweza kutumika vizuri au kutumika vibaya. Ndio maana tuna mawaidha mengi katika YouTube, eh? Ndio maana tuna share mawaidha kupitia WhatsApp. Ndio maana TikTok ina vipande vingi vya mawaidha. Kwa hiyo inaweza kutumika vizuri, inaweza kutumika vibaya. Tatizo lako wewe kama hujatumia fursa hiyo, lakini fursa iko wazi. Sasa kuna chombo cha kimataifa kinajulikana kwa jina la International Telecommunication Union. Hiki kiko chini ya Umoja wa Mataifa. Chombo hiki kinasema hivi, kinasema kwamba duniani kwa sasa hivi kuna simu zaidi ya bilioni 8 zinatumika. Simu zaidi ya bilioni 8. Na wakazi wa duniani wako wangapi? Ni bilioni 8 na, sio eh? Hatuna maana kila mmoja anayo, lakini tuna maana kuna ambao hawana, alafu kuna ambao wana zaidi ya moja, lakini zinazidi bilioni 8 na nimechukua takwimu ya hichi chombo cha kimataifa kwa sababu kuna wanaotaja chini ya hapo, kuna wanaotaja zaidi ya hizo, lakini nimeona hichi chombo ni rasmi zaidi. Kwa hiyo tukitumie chombo hiki, kiko chini ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kuna simu zaidi ya bilioni 8 duniani zinazotumika. Lau kama pakichorwa hapa mionzi ya mawasiliano na dunia ikawekwa mbele yetu, tutaona vituko, eh? Tutaona michoro ya ajabu sana katika mawasiliano, sio? Kutokana na idadi ya watu wenye vyombo hivi na mawasiliano waliokuwa nayo. Kwa hivyo uwezekano wa kuathiri ni mkubwa sana kwa sababu ya haya mawasiliano. Lakini UNICEF, ambacho ni chombo kinachohusika na watoto, ni chombo cha kimataifa chini ya Umoja wa Mataifa kinachohusu watoto, sio? UNICEF kinasema takwimu hizi na ripoti yao ya mwaka 2017, miaka kadhaa iliyopita, kinasema kwamba theluthi ya watumiaji wa internet wote duniani ni watoto. Theluthi maana yake chukua wakazi wa duniani wote wagawe mafungu Matatu. Wale wanaotumia simu tuliosema kwamba wako zaidi ya bilioni 8, sio? Wagawe mafungu matatu yaliyokuwa sawa, fungu moja ni watoto. Tabaan inakuja kwamba kwani watoto, mtoto nani? Sisi Waislamu mtoto tofauti na mtoto anavyoelezwa duniani, eh? Wakizungumzia mtoto wanamzungumzia yule ambaye ana miaka 18, yani kabla ya kufikisha miaka 18, 18 kushuka chini, ndio mtoto kwao. Sisi mtoto kisheria ni yule mtu ambaye hajawa baligh, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, sio? Mtoto wa kike hajavunja ungo, mtoto mdogo, na kijana ambaye hajabaleghi ni mtoto mdogo. Ukishabaleghi hata ukiwa na miaka 13 au 14, kisheria Kiislamu wewe si mtoto, wewe ni mtu mzima, na ukifanya jambo kosa utahukumiwa kama mtu mzima. Kwa lugha ya kisheria ya Kiislamu unaitwa mukallafun, ni wajibu uswali. Ukifanya dhambi wewe ni mtu mzima, kwa hivyo ni mukallaf. Hatutaki kuingia huko, lakini tuna maana kwamba kukua kwa mwili wako na mabadiliko ya kimwili yanahusisha mabadiliko ya akili vile vile, ndio Uislamu unavyoamini. Kwa hiyo jitu la miaka 17 likilala pia linaota, alafu unamuita si mtoto. Ndio ile lugha ya kwamba mimba za utotoni. Hatutaki kujadili hayo. Kwa hiyo tunasema kwamba mabadiliko ya kibiolojia yanahusisha vile vile mabadiliko ya nini? Ya akili. Zile alamatul bulughi mnazozisoma katika fiqh kwamba mtu sauti yake inabadilika, anaweza kulala akaota, maanake ni mtu anayeweza kukaa na mtu wa jinsia tofauti wakaweza kupata mtoto. Huyu huitwa ni mtu mzima katika sheria ya Kiislamu na ni mukallaf. Sasa haya tusiingie huko, yana maelezo marefu. Kwa hivyo UNICEF mwaka 2017 imetuambia kwamba theluthi ya watumiaji wa simu duniani ni nani? Ni watoto, yani 1 ya 3. Kisha ikatupa taarifa nyingine vile vile ya mwaka 2023, mwaka juzi. Wanasema hivi kwamba matumizi ya internet ambayo ndio njia ya mawasiliano rahisi. Sasa ukiwa na simu bila internet ina limit yale mawasiliano yako. Kwa hiyo nasema inaonyesha kwamba 79% ya watu wanaotumia internet katika vijana wanaotumia internet ni 79% katika vijana. Lakini vijana wenyewe wamesema ni miaka 15 mpaka 24, wamevuka miaka 18. Kwa hiyo katika vijana wanaotumia internet ni 79%, lakini katika watu wengine wasiokuwa vijana ni 65%. Sio kama tumeelewana? Kwa hivyo katika vijana asilimia kubwa miongoni mwao wanatumia internet. Wasiokuwa vijana ni 65% tu, wazee, watu wazima na 65% tu. Lakini katika utumiaji wa simu hizi na internet vijana ni 79%. Kwa hivyo vijana ni wengi zaidi wanatumia simu kuliko wazee. Lakini UNICEF inasema vile vile mwaka 2018 inasema hivi 2018 kwamba zaidi ya watoto 175,000 wanatumia internet kila siku kwa mara ya kwanza. Mrudia. Yani kuna wale watumiaji wa internet kwa mara ya kwanza ndo wanaanza. Kila siku kuna watumiaji wapya 175,000 katika watoto. Kuna watoto wapya wanaingia kwa mara ya kwanza ndo wanatumia siku hiyo, kwa kila siku ni 175,000. Sasa hizo ni takwimu za 2018. Ina maana mpaka leo hii ni kiwango hicho hicho. Je, unadhani kinapungua? Bila shaka kinazidi, sio? Kwa kila siku watumiaji wapya. Kwa hizi takwimu chache inaonyesha kwamba watoto wako sana katika ulimwengu wa internet na mawasiliano. Wako sana. Na ukitaka kuhakikisha, mchukue mmoja na miaka 9, 10 hapa, mpe simu yako. Kwanza hodari, unaweza ukaweka password na yeye Na mbinu za kuweza kuitoa akaitoa. Wengine wanaweza kuitoa kwa mbinu zao, mwingine anakutizama tu vile ukiweka anajua mara moja. Yaani akikutizama tu na umekaa mbali anajua ameweka ngapi ngapi ngapi, anakwenda anatoa. Na ukitaka kujua kwamba ni kweli wanatumia, mkabidhi uone atafungua vitu gani, atakwenda wapi. Ataweza kutengeneza hata kuchora michoro ambayo wewe mwenyewe huwezi kupitia simu. Hajaanza siku hiyo, ni kwamba huyu ni mtaalamu anajua. Na mimi nilifuatilia sana kudadisi kumbe inakuwaje. Kumbe katika vikao kama hivi, akikaa na mtu mzima ambaye wamezoeana, anamwambia naomba simu, na yule mtu anampatia pale pale, ndo anachukua darasa ya haraka haraka. Za mama zao zikiwekwa vibaya tu wanakwenda wanachokonoa. Ndio mahali wanapojifunza. Kwa hivyo ni hodari sana. Na kutokana na algorithm kwamba ukitoa picha hii inaingia nyingine, inaingia nyingine, huenda mahala wakakutana na picha ya ajabu. Sasa unaweza ukaacha njia hiyo au ukaendelea. Sasa mtoto ana ile self control ya kusema hapana, au akishangaa atataka ashangae zaidi. Sasa nimetoa hizi takwimu ili tuelewe kwamba media iko kwa kiasi kikubwa sana, hasa social media kwa watoto, na wanatumia sana hizi simu. Nimewahi kuwakuta watoto mimi binafsi wadogo kabisa wanatumia simu na wanatizama picha za pornography. Jambo baya sana. Na nilipomuuliza mwenye simu yule akasema mimi nimewachia, sikujua kama wamefungua huko. Wamefunguaje? Ni vitu vilikuwepo ndani ya simu au wamevitafuta? Allahu aalam. Sasa huyu wamemuona, wale ambao hawajaonekana, kisha wakienda shuleni wanahadithiana. Wakishahadithiana yeye anataka na yeye aone mwenyewe, sio ya kuambiwa. Ni kuna lisanul hali wa lisanul maqal, anataka ablagh, anataka aone mwenyewe ili akifika amwambie hata mimi nimeona, sio kuhadithiwa tu, kwa sababu kuhadithiwa anaona ni ushamba, kwani aambiwe tu? Unadhani hawaambiani huko mashuleni? Wanaelezana. Hayo ndio tunayozungumzia, hatuzungumzii faida zinazopatikana katika vyombo hivi. Kwa hivyo takwimu zinaonyesha hivyo, na ziko nyingi takwimu za hatari za kutisha. Kwa hiyo hivi vyombo vya mawasiliano viko almar'iyya, vya kuona, kuna as-sam'iyya, vya kusikia, na kuna as-sam'iyya walbasariyya, unasikia na kuona kama TV. Vyote ni vyombo vya hatari. Kuna michezo sasa ambayo ni ya hatari vile vile ndani ya simu. Wanajua wao kwamba akienda moja kwa moja anakwenda kwenye mchezo. Sio yote inajenga akili. Kuna mingine ni ya kubomoa akili ya mtoto. Nataka kumaliza darasa kwa kusema hivi, tukizungumza kuhusu akhlaqi na maadili na malezi, hasa kuanzia kwa mtoto, tunazungumza kitu kinachoitwa albarmaja kwa lugha ya sasa hivi, barmaja tifli, maana watu wanahitaji kusikia lugha ya kisasa. Programming, kuna programming eh? Na kuna wataalamu wa programming wanakuja wanakufanyia programu yako katika shule yako, katika taasisi yako, katika kampuni yako eh? Wanaweka usajili wao wafanyakazi pale, mishahara yao, mahudhurio yao, kiasi kwamba wewe ukiklik tu unaweza kupata information zote, sio? Unaweza ukajua wapi fedha zinavuja, wapi hazivuji, wapi kuna utoro, wapi kuna wizi, mali nilizouza kweli nilizouza ndo hizi na zilizobaki hizi ni sawasawa kweli. Unamtafuta mtu ambaye ni anakufanyia programming, sio? Alafu kuna kitu kinachoitwa nini? Hardware, kama hichi chombo. Alafu kuna software, yale yaliyokuwa ndani, sio eh? Mwanadamu huyu lazima tangu akiwa mdogo afanyiwe nini? Programming. Ile software yake itengenezwe vizuri, lakini na hardware ionekane vizuri, lakini muhimu sana ni ile software yake, si ndio? Atengenezwe ndani, awe mtu sawa sawa. Na malezi, kazi kubwa inayofanyika katika malezi ni hiyo, kumtengeneza mtoto awe na kinga tosha. Hatusemi kwamba hakuna watoto ambao wakipewa chombo hiki hawezi kufungua vitu vichafu. Wako wengi, inategemea malezi, sio? Uwe na kitu kinachoitwa self control, udhibiti wa nafsi. Na mimi narudia mara nyingi kusema kwamba swala hili sio watoto tu, Watu wazima tunaoharibika kupitia vyombo hivi. Inahitaji imani kidogo. Wewe umekwenda kutafuta jambo fulani, lakini vinakujia vingine vya ajabu. Unaviona, sio? Kwa kadiri gani utabaki kuviona na kadiri gani utavikimbia, si mtihani? Na walioweka wamekusudia uone. Yaani imefikia mahala mtoto wa kike ili apate viewers wengi anaweka picha yake ya nusu uchi, anajua kwamba hii ikipita watu hawapiti tena, wataitizama mara 7, mara 10. Kwa hivyo mara 10 itasoma, sio? Haya ndio mambo ya kweli Sheikh, na sote tunayajua. Amevaa hijabu lakini hajavaa chochote ndani, kifua chake kinaonekana nje ya hijabu, maumbo yake yanaonekana, na pengine Mungu amempa maumbo mazuri, anayaonyesha pale makusudi ili aongeze nini? Subscribers, viewers, sijui na nani na nani na nani. Na haya tunayaona kila siku kwenye TikTok. Fungua tu hivi, ukienda mbele kidogo utakutana na vituko kidogo, utakutana na mawaidha, utakutana na vituko. Na inategemea yakijazwa mawaidha mengi utakutana na mawaidha zaidi. Lakini suala sio lazima ya mawaidha tu, hata mambo ya entertainment, furaha tu na burudani yangetosha kuwepo, kwa sababu mwanadamu anahitajia burudani, sio? Ambayo si haramu. Ukiweza weka burudani. Hivyo ndivyo tunavyozungumza. Kuna mitandao ambayo ukiweka mambo machafu muda mfupi tu itaondolewa, lakini ule uchafu wa kupetukia. Lakini kuna uchafu mwingine unaruhusiwa, si ndio? Sasa leo nani atasema mimi sijawahi kwenda klabu? Zamani ulikuwa unaweza kusema mimi tangu nzaliwe sijawahi kwenda night club kwenye nini? Kwenye mziki. Haya, nani anaweza kusema leo hii ameenda? Kila siku tunaenda kupitia YouTube. Si unaingia na wewe kule? Ukiingia maana yake nini? Yule kaingia kwa mlangoni, umeingia kupitia simu. Vile vilivyoonyeshwa pale, anacheza mtoto wa kike nusu uchi, aliyekwenda aliona live na wewe umeona kupitia chombo, nyote mmeona. Kweli si kweli? Haya, unaweza kusema mimi sijawahi kwenda night club? Unaweza kusema mimi sijawahi kwenda kwenye dance, na kila siku unahudhuria kupitia simu. Ndio hatari yenyewe iliyokuwa hapo. Kwa hivyo inshallah leo tutakomea hapa, na kwa sababu kuanzia darasa yetu ijayo tutaanza kuzungumza zile athari moja baada ya nyingine inshallah. Leo tutakomea hapa. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.